Na watazamaji, watu wa Mlima Kenya wameamua kumwonyesha William Samoei Ruto ya kwamba wamechoka na UDA, wamechoka na serikali ya Kenya Kwanza. Uchaguzi mdogo ambao umefanyika siku ya leo kule upande wa Ol Kalou ndio uchaguzi ambao umemwonyesha William Samoei Ruto the true colors za watu wa Mlima Kenya. Kwa kweli watazamaji wangu, hii Mlima Kenya imeenda. William Samoei Ruto ni vizuri tu asahau na hii Mlima Kenya. Breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule Ol Kalou, watazamaji wangu, ni kwamba Kamau Ng'otho kutoka kwa chama cha DCP ambacho kinaongozwa na former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye ambaye ameweza kuibuka mshindi, kwa sababu tunapozungumza sasa hivi uchaguzi ukiendelea, ameshinda na zaidi ya 80% ya zile kura zote ambazo zimepigwa siku ya leo, hata kama hazijamalizika kuhesabiwa, lakini hakuna dalili ya kwamba hapa UDA itaokota kitu, hata wafanyaje, tayari wameanza kuconcede defeat. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Ol Kalou, huku maofisa wa IEBC wakiendelea kuhesabu kura, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, ni aibu kwa William Samoei Ruto, ni aibu kwa UDA. Kwa kweli walifanya juu chini, walipigana vile ambavyo wanaweza mpaka wakatumia mabilioni ya pesa, lakini sasa watu wa Mlima Kenya wamemwonyesha William Samoei Ruto ya kwamba hata atumie pesa kiwango gani, hata atumie mali kiwango gani, ama atumie zawadi kiwango gani, watu wa Mlima Kenya sasa hivi sio wa kununuliwa tena, sio wa kununuliwa kura zao na vitu vidogo vidogo kama 1000, 2000, 500 ama kupewa gas. Wakishaamua wameachana na mambo ya William Samoei Ruto, wameamua. Na kule Ol Kalou siku ya leo, watazamaji wangu, licha na fujo, ghasia, state sponsored gun ambao walikuwa ground siku ya leo, hiyo yote haijaweza kufanya kazi, haijamwezesha Muchina kushinda kwenye huu uchaguzi wa leo. Wananchi walisimama kidete, walipiga kura na wakaamua kukaa pale. Kwa kweli, kama kuna uchaguzi ambao umenifurahisha watazamaji wangu, ni uchaguzi wa kule Ol Kalou, na tunaomba ya kwamba uchaguzi kama huo ushuhudiwe kwenye maeneo bunge yote hapa nchini Kenya pale mwaka wa 2027, kwa sababu ni kwa kulinda kura zetu tutazuia wizi wa kura, tutazuia voter bribery, na yeyote ambaye ataonekana kuleta hivi visa vya voter bribery achukuliwa hatua za kisheria hapo hapo, hata kama ni wananchi watamsalimia kidogo, hata kama ni wananchi watadili na yeye, kwa sababu hatuwezi tukaendelea kuongozwa na viongozi ambao hawakupata kura kwa njia ambayo ni ya haki, bali ni kura za kusaidiwa. Kule Ol Kalou, watazamaji wangu, leo ni shangwe, ni nderemo, ni furaha, kwa sababu kwa kweli kile kitu ambacho walikuwa wanakitaka wameweza kukipata. The will of the people at long last it has been done. Hawawezi kwenda kinyume na hiyo. Tume huru ya IEBC na mipaka hapa nchini Kenya hata yenyewe imeweza kusikia vile hali ilivyo pale ground. There was no way, there was no chance that ingepatikana eti kura zingeweza kuibiwa. Wananchi walikuwa tayari kwa lolote, they are fearless. Walisema ya kwamba kama ni kutuua, kujeni mtuue hapa, kama ni kutupiga tear gas, kujeni mtupige hapa, lakini kubanduka hatubanduki. Hatuwezi tukaruhusu state sponsored gun wakuje kuingilia huu uchaguzi, kwa sababu ukiangalia huu uchaguzi wa siku ya leo, watazamaji wangu, unaona kabisa ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa ili kuwe na fujo, kukuwe na ghasia. In fact, kama kuna watu ambao walikuwa peaceful, kama kuna watu ambao walikuwa na amani, kama kuna watu ambao hawakuwa na shida na mtu yoyote, ni watu wa Ol Kalou. Kwa kweli wamepiga kampeni zao wakiwa wametulia mpaka dakika ya mwisho, wakaingia kwenye uchaguzi wakiwa wametulia, licha na viongozi wao kuonyeshwa madharau, kupigwa tear gas, kuharibiwa magari zao, lakini unaona at long last ile patient yao, hata lolote likitokea, they never reacted, they never caused any chaos, hawakufunga barabara, hawakuandamana. It has been peaceful all through. DCP wakafanya siasa zao vizuri tu, yani very humble politics. Hakukuwa na handouts ati pesa mingi, sijui mabilioni ya pesa, projects hapa na pale, mpaka projects zingine zinaondolewa, kwingine ziletwa pale. It was their genuine vote, yani kile ambacho Kamau Ng'otho alikuwa nacho ndio aliwapatia, na yeye aliuza ajenda zake, akauza sera zake. Sasa kiti kinakuja nyumbani. Kiti kinakuja kwa DCP. Kwa kweli watazamaji wangu, sasa William Samoei Ruto anastahili kujua 2027 atakuwa ana deal na nani. Asimchukulie hivi hivi huyu Rigathi Gachagua.
Uwepo wa Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya, watazamaji wangu, niliwaelezea kwamba ni changamoto kubwa sana wa William Samoei Ruto. Hajui atafanya vipi. Alimfurusha Rigathi Gachagua, huyo Rigathi Gachagua ndio amekuja kufunga Mlima Kenya sasa hivi. Amekuja kuweka lock kabisa William Samoei Ruto kuingia ile Mlima Kenya. Sijui ni vipi atafanya, watazamaji wangu, kwa sababu Mlima Kenya imechoka. Usaliti ambao watu wa Mlima Kenya wameupitia chini ya serikali ya Kenya Kwanza hauwezi ukakuwa reversed. Maji yakimwagika hayazoleki. They cannot reverse impeachment ya Rigathi Gachagua. They cannot reverse what happened in 2024 finance bill wakati wabunge wa UDA kutoka kule Mlima Kenya walivote yes. Sasa hivi wameanza kuona wenzao wameanza kunyolewa kule Ol Kalou. Hivyo ndio mambo yatafanyika 2027. UDA hivyo ndio imeanza kudidimia, itaenda ikiisha ikiisha ikiisha, na yule kiongozi ambaye ni mjanja, unaona kama kina Irungu Kang'ata wameanza kujiondoa kwenye upande wa UDA. Kina Ndindi Nyoro sasa hivi wako wapi? Unaona wote wameanza kuona Mlima Kenya 2027 itakuwa wapi kweli? Itakuwa na huyu William Samoei Ruto, itakuwa na UDA ama imetakuwa imetafuta plan B? Na plan B ni nani? Ni DCP, plan B ni Jubilee, plan B ni the United Opposition. Watazamaji wangu, nataka niwapeleke pale ground muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku kura zikiendelea kuhesabiwa. Wananchi wenyewe wako hapa wanaendelea kukita kambi mpaka dakika ya mwisho, mpaka kura ya mwisho iweze kuhesabiwa. Lakini tayari kama viongozi wa UDA, Dennis Itumbi kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, dakika chache ambazo zimeweza kupita, ameandika na kusema kwamba congratulations Kamau Ng'otho, yeye amemkubali, alipiga kampeni zake safi, na kwa hivyo wacha wapambane tena mwaka ujao wa 2027. Yeye amemcongratulate tayari kwa sababu ameona it was a free and fair challenge. Kamau Ng'otho hakutumia hizi fujo zote, hakukuwa na fujo kutoka kwenye upande wa DCP. In fact, wao walikuwa wanajilinda. They never caused any mayhem, they never caused any chaos, they never attacked anybody, na hawakuleta hali ya off pale ground. Wao walikuwa wametulia, ni hawa maofisa wa polisi, ni hawa armed police goons ambao walikuja kuanza kuwavuruga. Kabla sija kupeleka pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndio kuhesabu kwa kura kunaendelea sasa hivi. Unaona Kamau Ng'otho anaongoza na asilimia zaidi ya 80. Kweli ni nani ambaye anaweza kumwangusha? Mahali hapo imefika, na unajua vituo zaidi ya 40 tayari zimeweza kuhesabiwa sasa hivi. Kwa hivyo unaona hapa mambo yamemwangukia William Samoei Ruto, mambo yamemwendea mrama. UDA sasa itajipanga vile ambavyo itaingia tena Mlima Kenya, kwa sababu hata watumie nguvu gani, watumie hongo kiasi gani, watumie pesa kiasi gani, sasa watu wa Mlima Kenya wamemwonyesha William Samoei Ruto, hizo pesa zako haziwezi zikakurudisha hapa Mlima Kenya. Hizo pesa zako haziwezi zikakupatia kura. In fact hatuzitaki. Si wamejaribu leo kupeana hizo pesa kule upande wa Ol Kalou. Wakijaribu ukionekana unapeana pesa, wewe unaitaniwa, unachapwa na unaondolewa kwenye hiyo polling station. Hebu niambie sasa watazamaji wangu, hiyo mbinu ambayo imetumika pale Ol Kalou, endapo ita happen in every constituency, kila mahali ambako kutakuwa kunapigwa kura pale mwaka wa 2027. Si unaona kweli tuko na uwezo wa kuchagua viongozi ambao ni tofauti, vijana wa Gen Z wachukue kura, kila mtu achukue kura, kwa sababu hii tume huru ya uchaguzi na mipaka lazima ihakikisha kwamba the will of the people imeweza kufuatwa, wasije wakaenda kinyume na matakwa ya wananchi. Viongozi ambao wananchi wanataka wawapatie hao hao, wasijaribu kuleta voter bribery ama malpractices kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Ni uchaguzi ambao tunataka ukuwe wa amani, hatutaki fujo, tunataka uchaguzi ambao ni free and fair. Tume huru ya uchaguzi na mipaka, watazamaji wangu, acha tusubiri wakati itakuwa inatangaza matokeo ya mwisho kutoka kule Ol Kalou siku ya leo Wakimtangaza Kamau Ng'otho kwa sababu tayari ni ishara kabisa, ni dalili kabisa yeye ndio mteuliwa kwenye lile eneo bunge la Ol Kalou aongoze mpaka kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule Ol Kalou. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.